Yes, karibu tena mtazamaji wa JSTV Show. Hivi ndio tunafanya, tunakuletea watu ambao wana majina makubwa, watu ambao wanafanya vizuri, wana inspire watu, lakini wanafanya kazi kubwa sana kwenye industry na wanapambana sana. Leo niko na Jabulanti maarufu kama mpiga picha wa Harmonize. Amekuwa akifanya kazi nzuri sana, lakini pia ni filmmaker, videographer na photographer. Anafanya vitu vingi sana. Huyu mimi naweza nikasema kwa upande wangu ndio mpiga picha wa kwanza ambaye amepata fursa kubwa sana ya kufanya pia video za bosi wake ambaye anafahamika kama Harmonize. Niko na Jabulanti, my name is JS na hapa ndio Bongo Touch, sehemu ambayo unaweza ukapata story kubwa sana.
Cool.
Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu, au sio bana? Jabulanti,
Inakuwaje mzee?
shwari kama kaa, maisha yanasemaje?
Uko poa? Kama kaa. Unyama tu kama hivi. Wenyewe wanakwambia unyama tu.
Au sio?
Yeah, tupo mwanangu.
Umetoka kwenye maisha ya chini sana, afu ukapanda ngazi, ukapanda ukapanda mpaka ukafika kwenye level ambayo sawa, unaweza ukasema labda sio level ambayo unaitaka wewe, labda unatamani kufika mbele zaidi, lakini level ambayo ni umaarufu mkubwa sana na jina kubwa ambalo umelitengeneza.
Of course. Yes.
Imekuchukua nguvu kiasi gani wewe kutengeneza hiko ambacho umekitengeneza mpaka sasa hivi?
Kwanza kabisa ime take time. Alafu mimi mpaka hapa nilipofika naweza nikasema sio kwa matakwa yangu. Yaani kazi kubwa ni ya Mungu. Yaani Mungu unajua ndio mpangaji wa kila kitu.
Okay.
But mi napambana, nafanya kazi, lakini pia sikuwahi kufikiria kwamba maybe labda naweza nikaja kudondokea kwenye nikawa videographer au photographer msanii. Lakini ndio imekuja kuwa hivyo. Kwa hiyo nyuma way back tushapambana sana mtaani, tushadharaulika sana. Unajua unapokuwa mtaani unafanya kitu, mimi kuna kauli mpaka leo siwezi kuisahau katika akili yangu.
Sure.
Mshikaji ananiambia, sasa wewe unajifanya una shoot na Hanscana atafanya nini? Bro, ile kauli kiukweli nikiifikiriaga huwaga inanikata, alafu pia inanipa motisha ya kuzidi kupambana, kwa sababu leo hii toka hapo nilipotoka mpaka hapa, wakina Hanscana ni watu ambao nilikuwa nawaona, ushaona wakina Hanscana, wakina nani.
Inakukata sana, lakini ilikupa kupambana. Okay.
Mimi binafsi nilikuwa namfuatilia sana Travel.
Okay.
Travel ni mtu ambaye nampenda sana na namfuatilia sana. Mpaka sasa hivi ni bro.
Okay.
Unajua ni bro, tunaheshimiana, tuna chat na tunabadilishana mawazo, tunakutana, tunafanya kazi pia. Kwa hiyo kwangu ni kitu yani ni faraja kubwa pia kuona kwamba dai bwana kweli nimefika sehemu fulani.
Okay. Sehemu fulani.
Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu kwa step ambayo nimepiga, kwa sababu ukifuatilia nyuma nilipotoka au nikiangalia nyuma nilipotoka mpaka hapa nilipofika, kwangu naona ni big step.
Big step sana.
Yes.
Konde Gang ni dream team yako au ni kwa sababu umekutana na sehemu ambayo umeshafanya kazi alafu ikakupa maisha alafu ukaona bora uite dream team?
Kwangu is a dream team Konde Gang, because hakuna mtu ambaye angenijua sasa hivi kama sio Konde Gang.
Okay.
Huwezi jua ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kwangu naweza nikasema Konde Gang ni platform ambayo imenifanya mimi nimekuwa hapa. So siwezi kuidharau kwa kitu chochote kile. Hata kama iweje, mimi siwezi kuidharau kwa sababu kupitia Harmonize na Konde Gang wamenifanya nimekuwa na heshima ya hichi kitu tunachokifanya. You know, hichi kitu kazi tunaoifanya, wapo vijana wengi sana wanafanya kazi.
Yeah, sure.
Lakini ukija kuzungumzia heshima, hiyo ni kitu kingine.
Okay.
Lakini leo hii nashukuru nina familia ambayo mama yangu nazungumzia, wadogo zangu, wajomba zangu, dada zangu, kaka zangu, na mimi mwenyewe pia myself naishi kupitia hichi ninachokifanya.
Okay. Safi.
Ukiniona hivi napendeza, navaa, naishi pazuri, ni kazi yangu, ushaona.
Sure. Okay.
Kwa hiyo mpaka sometimes mimi naweza nikasema kwamba nilipofika mimi hata kama mfukoni sio hata na 200, yani mfukoni hata 100 kipande, lakini nina imani mimi ni hela nyingi sana kuliko hata hichi kitu ambacho, yani kuliko hata sasa hivi kusema labda kwenye account mimi sina hela au ndani ai bwana nakaa hapa kwenye wallet sina hata pesa, lakini nina imani kwa platform ambayo ninayo mimi ni hela pia.
Sure. Sina hela. Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho najifariji anytime.
Okay.
Yeah.
Kitu kikubwa sana.
Yes.
Ulimuomba Harmonize huo unafanya video zake au yeye aliona kile ambacho unakifanya kwenye movement zake?
Of course Harmonize ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana na anaona the way ninavyojituma, ninavyofanya kazi.
Mimi sikuwahi kumwambia kwamba naomba nifanye kazi, naomba nifanye labda video. No, but sometimes yeye mwenyewe anaona kinachotokea, mpaka anaona kabisa Jabu ni mtu ambaye nimezunguka naye sana, Jabu ana experience kubwa ya kufanya hichi kitu. Nikimpa video yangu ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi bila hata kuhofia.
Okay.
Na kweli ndo kama hivyo unavyoona tunafanya. Yeah.
Okay. Ilikupa ugumu wowote kwa sababu tunafahamu brand ambayo ameitengeneza Harmonize kwa kipindi kirefu. Kuna ugumu wowote ambao ilikupa kwamba hii kazi ni ya bosi? Kuna chochote ambacho ulipitia kuweza kuikamilisha?
Ugumu kwenye utendaji kazi hapana, ila unajua unapopewa kazi, kwenye mentality yangu imekaa kwamba I want to show
The world.
yes.
Okay.
Kwa hiyo lazima nifanye kitu kikubwa, watu waone, ah, kumbe Jabu ana uwezo wa kufanya hivi, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaona, alivyoona ndio akaona, eh bwana, kumbe Jabu naye ana shoot video, kumbe mimi najua kushoot video. Tatizo muda tu ulikuwa bado haujafika. Kwa hiyo ulipofika muda sahihi wa kufanya, kwa hiyo nimeona hii ni nafasi sasa ya kuwaonyesha watu kitu nilicho nacho.
Okay.
Yeah.
Kwako Harmonize ni zaidi ya nani?
Kwangu Harmonize ni zaidi ya brothers.
Okay.
Yeah, ni zaidi ya brothers kwa sababu mimi nikimzungumzia Harmonize kwenye maisha yangu ni mtu ambaye kanitoa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema hata kama iweje siwezi kumdharau. Na yeye pia mimi hawezi kunidharau kwa sababu mimi na yeye tunafanya kazi na tunafanya, unajua unapozungumzia kazi, yani mnapokuwa kwenye kazi mnafanya kazi kwa kusaidiana, yani wote tunasaidiana.
Okay.
Sawa, tunafanya kazi as a brothers. Sasa hivi tumeshakuwa kama ndugu, tunasaidiana vitu vingi pia. Ukiachana masuala ya kazi, mimi na yeye tunasaidiana vitu vingi. Kwa hiyo kwangu ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, na pia ninamshukuru. Na kila siku na popote pale mimi nitaendelea tu kumshukuru kwa sababu yeye ndio kanifanya nimekuwa hapa.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamshukuru na nitaendelea kumshukuru. Hata kama tukigombana sio ikiwa vipi, mimi nitaendelea tu kumshukuru kwa sababu hakuna Jabu bila Harmonize. Mimi nilikuwa siitwi Jabulanti. Mimi nilikuwa naitwa Maajabu mtaani. Yeye ndio kanibadilisha.
Okay.
Jiite Jabu bwana, jina gani? Yani tafuta jina. Yeye ndo aliniambia tafuta jina wa Maajabu, mzungu hawezi kutaja hizo.
Wa maajabu.
Wa Maajabu ni jina gumu, ushaona? Kwa hiyo yeye ndo alisababisha, yani yeye ndo alikuwa chachu, nikakaa nika create, nikaona okay, sasa mimi siwezi kubadilisha jina wa Maajabu nikajiita nani?
Okay.
No. Mimi ngoja tu nifupishe katika jina langu ili nitakata tu maneno nikajiita Jabu. Nikamwambia mzee wangu hilo vipi?
Okay.
Basi sawa. Tuondoke. Nikatafuta tena baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda nikatia Jabulanti Unyamwezi. Ndio hivyo tunaondoka.
Likawa.
Kwa hiyo kwangu katika maisha yangu naweza nikasema au na katika kazi yangu pia ana nafasi kubwa sana. Yeah.
Okay. Hii ni JSTV show na ni show pekee ambayo mara nyingi tunazungumza na watu as I told you. Kwa hiyo hapa tunapata experience kidogo. Kuna vijana wengi ambao hawajawahi kupanda ndege na hawajui watapanda ndege kwa njia gani. So tunapiga story na Jabulanti atuambie yeye katika maisha yake aliwahi kuwaza kwamba siku moja ataenda SA, ataenda Marekani. Unajua ameshazunguka nchi nyingi sana, au sio bana?
Of course.
Jabulanti, umesafiri, umeenda na Harmonize Marekani.
Yeah.
Hiyo tunaisema kwa sababu Marekani tunafahamu ni nchi kubwa.
Ni dream country.
Yaani kila mtu umeona nini, kila mtu, kila kijana anakuwa anatamani kufika pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuachane na hizi za tofauti tofauti.
Yeah. Nilikuwa na wenge. Wenge kwanza kwa sababu mimi nampiga picha Konde na mshoot. Kwa hiyo kwanza airport, yani kwa sijui protocol za airport watu wanafanyaje. Ushaona? Kumbe kuna sehemu haziruhusiwi kupiga picha.
Okay.
Hizo sheria nilikuwa sijazijua kwa mara ya kwanza. So mimi mpaka nilikamatwa.
Okay.
Tumefika kwenye checkpoint ya mwisho ya juu.
Wewe umekazana kupiga picha.
Nikakamatwa pale kwa sababu nilikuwa napiga tu picha yani wakati zile sehemu haziruhusu kupiga picha. Kwa hiyo hizo ni experience ambazo nimezipata kwa mara ya kwanza.
Aliruhusu kupiga picha.
Nikaenda Mwanza nikarudi. After hapo sikukaa sana kwa sababu nilivyojijoin na Hamo, akaniambia una passport, nikamwambia passport mimi sina. Kwa hiyo tukafanya harakati za kupata passport.
Passport.
Kwa hiyo kipindi ninarudi Mwanza, nilivyorudi tu Dar, nikaja, nilikuwa tayari nisha process hatua ya kufanya ya kutafuta nini? Kitambulisho cha taifa. Nikakuja nika process hiyo. Kwa hiyo ndani ya wiki tu nikaenda kufanya process za passport, nikapata passport. Kwa hiyo yani toka nilipoanza naye kazi kufika hata wiki tatu nikawa nishakamilisha kila kitu, na ndio mara ya kwanza sasa nikaenda nikasafiri kwenda mbali, nikaenda Lagos, Nigeria.
Okay.
Mimi huwezi ukaamini, yani nafika Lagos, nimefika kwenye apartment, Nimechill. Yaani unajua ndo tunatua mizigo nini, yani naanza kufika fungua dirisha hivi. Naangalia nje, this is love.
Hapa ndo Lagos.
Sikuwahi kuwaza.
Okay.
Unajua? Yaani mpaka naikalia mwanangu, huwezi kuamini. Konde ananishtua, "Oya, twenzetu mwanangu. Jiandae basi tuondoke." Da. Kweli mimi nika freshen up pale faster, nikachukua vifaa vyangu, beba begi langu tukaenda, kwa sababu tulienda kwenye media tour.
Okay.
Yeah, nakumbuka ilikuwa 2018. Yeah, kwa hiyo ndo ni kitu ambacho kwanza nikikifikiriaga mimi siwazagi, yani sifikiriagi, yani sipatagi hata jibu, yani why imekuwaje. Lakini pia nakuja kugundua kwamba sisi binadamu tunaishi, lakini wewe ulichopangiwa na Mwenyezi Mungu wewe ufahamu.
Ufahamu, yeah, sure.
Hatujui kesho yetu, ndio maana kuna kitu kinaitwa kifo. Vyote sisi hatujui. Tunaweza tukakaa hapo ukasikia da ajabu kapata ajali hapo. Ukasema da ajabu si angepoa basi hapa.
Yeah, sure.
Lakini ni kitu ambacho kimewekwa mbele na mjuaji ni Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Okay.
Kwa hivyo vyote vinavyotokea katika maisha yangu mimi naona ni blessed tu. Lakini pia sio eti nikae niseme kwamba okay hizi ni blessed basi ni relax.
Relax.
Bro, mimi nafanya kazi usiku na mchana.
Okay.
Kila siku katika maisha yangu. Kwanza tokea nimeanza kazi na Harmonize 2018 mpaka leo sijawahi kulala saa 6 au saa 7 usiku. Mimi kila siku nalala saa 9, saa 10, saa 11.
Okay.
Ndani ya miaka hiyo mpaka sasa hivi 2018 mpaka leo ni miaka mingapi? Takriban miaka mitano.
Minne, mitano minne.
Mitano, yes. Sijawahi kulala saa 7 au saa 6. Maisha yangu mimi nalala kuanzia saa 9.
Nafanya kazi.
Yaani mpaka akili yangu yenyewe tayari imeshazoea hivyo.
Nishazoea.
Yaani mimi naweza nikasema naingia kitandani saa 6 au saa 7. Usingizi hautoki. Saa 9, saa 10 ndo unaanza kusikia usingizi. Na mpaka sometimes najiforce, naona okay, kesho inabidi niamke labda mapema. So inabidi nilale mapema pia.
Okay.
Hivyo mwanangu. Kwa hiyo kikubwa tupambane, kila kitu kinawezekana. Hamna kitu ambacho hakiwezekani katika haya maisha.
Okay, umeingia kwenye competition na mpiga picha wa Diamondplatnumz, Lukamba. Kuna stories nyingi sana zimezungumzwa, kila mmoja alikuwa na la kwake, lakini pia kuna baadhi ya caption ambazo mlikuwa mnajibizana. Inatokana na ukubwa ambao tayari umeutengeneza, ndio maana kunakuwa kuna competition kama hizi, au kunakuwa kuna nini hapo katikati ambacho huenda mashabiki zako hawakifahamu?
Well, binafsi mimi sijawahi kujenga competition na yeye.
Okay.
Ila nadhani kazi zetu ndo zinajenga competition, right?
Okay.
Na kutokana na mazingira ambayo tupo. Kwa hiyo hiyo automatically inajijenga tu hivyo kwamba labda walipokuwa mabosi zetu na sisi wanatuingiza humo.
Okay. Okay.
Na pia sio kitu kibaya. Mimi mtu kunishindanisha na mtu kwenye swala zima la kazi yangu sio kitu kibaya. Mimi napenda kwa sababu pia kwenye imani yangu ukifanya kazi bila challenge huwezi kufanya kazi perfect. Kwa sababu hapa mpaka unaponiona nimeshakutana na challenge nyingi, sawa? Nimeshakutana na challenge nyingi, vitu vingi. Kwa hiyo hivyo ndio vinanijenga mimi nakuwa hapa. Kwa sababu before hata siku ukimfuata Harmonize ukimuuliza hivi Jabu zamani alikuwaje? Nakumbuka picha ya kwanza mimi nimempiga Hamo. Wewe kila siku ananiambia hivi Jabu unakumbuka ile picha yako ya kwanza unanipiga?
Ilikuwa ya hovyo.
Ana kauli yake moja kwamba mbaya kama mavi. Inaboa, inaboa.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinanifanya mimi nizidi ku grow up.
Okay.
The way ninavyo move kwenda sehemu fulani na kufanya hichi na kukutana na huyu na huyu na huyu kila siku na kuzidi kufanya kazi, hiyo inanijenga mimi kuwa mkubwa zaidi na inanijenga mimi kuwa mtashi zaidi kwenye utendaji wangu wa kazi.
Okay.
Yeah.
Unamzidi Lukamba
I think so. Yeah. Why not?
kwa asilimia ngapi?
Asilimia zote. Nikupe siri. Katika maisha jipambanie wewe. Yaani mtu akikwambia hivi mtu fulani hivi na hivi, yaani wewe jiongelee wewe myself.
Okay.
Mimi hapa. Yeah, mimi nina imani na mzidi asilimia zote. Kwa sababu pia nina imani na uwezo mkubwa pia wa hichi kitu ninachokifanya.
Okay. Lukamba ongeze nini ili afike kwenye level zako?
Mimi siwezi kumzungumzia mtu sasa.
Kama mpiga picha mwenzako, kitu gani ambacho unaweza kumshauri aongeze ili?
Yaani sio yeye, hii ni kwa kila mtu.
Okay.
Kila mtu apambane tu kwenye upande wake, kwenye engo yake.
Okay. Apambane kwenye engo yake. Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu ukisema si ajabu si nini, si nani, si hivi na hivi na hivi, no, si tufanye kazi. Kwa sababu kazi zetu ndio zinazotufanya leo hii tunashindanisha.
Okay.
Mimi sijawahi kushindana naye, lakini watu wanatushindanisha.
Okay.
But sio kitu kibaya kwenye game. Hiyo inaleta chachu pia.
Okay.
Kila mtu aone kabisa kwamba okay, inabidi niendelee kupambana.
Okay.
Inabidi niendelee kupambana. Yeah.
Sawa. Picha ambayo ulimpiga Harmonize na Alikiba nilikusikia umesema kwamba huenda ndio ikawa picha bora. Ilikuwa ni mwaka kuanzia mwaka 2022.
Yeah, mwanzoni, yeah.
Oh, yeah, mwanzoni kabisa. Ni bado ni picha yako bora mpaka sasa?
And of course, japo nina picha nyingi na vitu vingi. Unajua mimi Harmonize nimefanya naye kazi kwa muda mrefu. Tambua matukio yake yote unayoyaona, mimi ndio mtendaji.
Mtendaji.
Kwa hiyo kwangu kwa nini nimesema picha bora? Kwa sababu toka mimi nimeanza kufanya kazi na Harmonize, yani sikuwahi kuona ukaribu wa kuwa na yule jamaa. Na haya mambo yalivyokuja kutokea hapa katikati, sijui sisi tuko hapa, wako hapa, ushaona. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kuona leo hii kama vile Harmonize na Alikiba wako pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu niliona kabisa hii picha nikifanikiwa kuipiga basi kwangu na katika hii tasnia industry, kwa sababu leo hii ukizungumzia picha ya Harmonize na Alikiba lazima uisearch ile.
Itakuwa historia.
Hata kama baadaye watakuja kupiga picha nyingine, watakuja kushoot, lakini ile ndio picha ya kwanza.
Ila ile ni ya kwanza.
Ukiingia kwenye blogs zote wameweka hiyo picha, kote imetrend hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ukizungumzia picha ya Harmonize na Alikiba lazima umzungumzie mpiga picha ni nani? Ni mimi hapa. Na hiyo picha nilikuwa nakumbuka, nilikuwa nimekaa, wao walikuwa wamekaa mbele kwenye business, eh? Sisi tumekaa nyuma yao. Nilikuwa nimekaa na manager Chopa, nikamwambia Chopa, nahitaji nikapiga ile picha mwanangu, tunafanyaje? Akaniambia, ah, wewe tu ndugu yangu, kama unaweza wewe nenda.
Akakutupia.
Nikamwambia poa. Mimi nikachukua kamera yangu nikafika nikapiga picha. Wakaniambia, sasa mzee wetu vipi, mbona unapiga picha utuambie, hatujiandai inakuaje? Nikamwambia ah, basi mabros, nilikuwa naomba niwapige picha official. Basi sawa, wakajiweka sawa, nikapiga picha sawa.
Okay.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni faraja kupiga ile picha kwa sababu I mean nimekata kiu ya watu wengi ya kutaka kuona ukaribu wa Harmonize na Alikiba.
Sana. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ile ni picha bora kwangu. Kwa hiyo hata kama siku nitakuwa sipo katika industry labda au hata nimekufa, lakini kuna vitu yani katika maisha au katika kazi, yani kuna vitu binadamu lazima ufanye, kwa sababu leo hii kuna ma legends kwenye mziki, kwenye sehemu zote hizo kuna ma legends ambao walishawahi kufanya vitu fulani.
Umeviacha.
Kwa hiyo ukimzungumzia mtu fulani kuna kitu ambacho alikifanya.
Okay.
Kwa hiyo sio picha tu, mimi nimefanya vitu vingi vya Harmonize.
Safi.
Kwa hiyo ukimzungumzia Jabulanti utazungumzia kazi zake ambazo kamfanyia Harmonize. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri pia katika maisha yangu.
Okay. Sawa, wakati tunaenda kumaliza nilikuwa natamani kufahamu umesema ukweli kwamba mimi nimeshikwa mkono na Harmonize.
Yeah.
Una mpango wa kuwashika mkono pia vijana wengine?
And of course natamani sana, ndio maana hata nilianzisha ile Jabulanti workshop. Lakini hapa katikati pia afu watu wengi wanashindwa kuelewa kwa nini Jabu afanye hatuoni. Katikati nilitaka nifanye, lakini pia nikaingiwa na ratiba za ofisi, kwa hiyo nikashindwa kuiendeleza. So nafikiria huu mwezi unaokuja, mwezi wa Ramadhani, kwa sababu utakuwa hamna activities nyingi, utakuwa ni mwezi wa kupoa.
Okay.
Kwa huo mwezi nitautumia kufanya hilo zoezi langu, kwa sababu watu wengi wapo tayari wamesha register na pesa zao nishakula, jamani, ada zenu nimekula.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninasubiri tu mwezi nipange schedule yangu vizuri, nianze kufundisha watu wote, na pia hata kama kuna watu wengine wanahitaji kujiregister, nafasi ipo, wewe njoo tu ni check, nitakupa form, utafuata utaratibu, utajiregister.
Okay. Okay.
Yes. Na pia ukiachana na hivyo, nina brand yangu ya t-shirt.
Okay.
You see?
Okay. Kali.
Yeah.
JB.
JB, yeah.
Jabulanti.
Hii pia ni brand yangu nimetoa nadhani juzi tu hapa, haina hata wiki mbili tatu, ndo nimerelease. So hii inapatikana hood kama hivi, inapatikana t-shirt, inapatikana cap, round cap, boxer, sandals, kila kitu.
Okay. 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 Safi.
Yes.
Upiga picha unalipa, na nafikiri pia kwa sababu anatamani kuwashika mkono vijana wengine kama ulivyosikia masuala ya kujirejista na vitu kama hivyo, unaweza kukaa karibu na peji yake ya Instagram ili kupata udambu udambu. Sasa Jabulanti, sisi hatuwezi kukuacha hivi hivi.
Yeah.
Kuna maswali machache inabidi utujibu hapa, tutaenda sawa. Tunataka tufahamu kwa sababu kila kitu ambacho kiko nyuma ya kinachoonekana kwa Harmonize, wewe unakuwa muhusika sana.
Yeah. That's it.
Bango umeliona lakini?
Lipi?
Bango
Yeah, ni bango lipi labda?
la Harmonize na Kajala.
Ninaliona watu wanaposti na nini, afu sijaifuatilia hata sijui.
Hujafuatilia kabisa.
Sijui hata si imekuwaje.
Haujui chochote.
Sifahamu. Ila nimeliona. Kwa sababu nikisema sijaona itakuwa uongo.
Okay.
Naona watu wanaposti nini, wana tag.
Okay.
Tuna Instagram, mtu anakutag naona.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini sijaliona live, naliona tu kwenye mitandao.
Sawa. Insta story ya bosi wako unazipitia Insta story zake pia?
Of course.
Anateseka na mapenzi?
I don't know.
Insta story unazipitia lakini.
Napitia. Ya, sijui yeye anapitia wakati gani pia kwenye swala zima la mapenzi.
Okay. Hauna chochote cha kusema.
Kuhusu hilo? No, no comment. Because mi na imani mapenzi ni kitu pasu. Na kuuliza sasa, bangi ni nini?
Bangi ni mmea.
Wa aina gani?
Ni mmea ambao unaitwa bangi ambao kwetu Tanzania hairuhusiwi kutumia, kuvuta bangi.
Kuvuta bangi. Okay. Sasa watu wanakuwa wana uhakika gani kama watu wanatumia kitu ambacho hata serikali yenyewe hairuhusu? Watu wana uhakika gani?
Jinsi ambavyo inaonekana
Inaonekanaje? Na utajuaje hii ni bangi au sio bangi?
kwa sababu
Kwa kuona kwenye picha maybe.
ndio maana tukakuuliza wewe ili uweke clear.
Binafsi myself, let me show you something. Hii hapa Embassy King. Mimi ndo navuta sigara. Na sigara ni nanio? Sio kwamba labda hairuhusiwi, inaruhusiwa.
Yeah, sure.
Mimi ndio navuta hii.
Inaruhusiwa. Okay.
So mtu labda kama anaona nimepiga picha moshi ni sigara. Sasa ndio maana nimesema what the meaning of bangi.
Ni sigara.
Na unaweza kutofautisha vipi bangi na sigara kwenye picha?
Kwenye picha.
Kwa hiyo watu wanachokifikiria sio kweli.
Sicho. Okay.
Alafu wasiunde tu vitu wakaona watu hawana akili, watu sijui watu ni wahuni, sijui nini. Alafu bangi sijui nini sio uhuni. Kwa sababu mimi binafsi naweza nikasema uvutaji wa bangi, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, hizo ni starehe.
Okay.
Na sio mvuta bangi ni hana akili. Sio mnywa pombe hana akili, mvuta sigara na akili, hizo ni starehe.
Okay.
Ndio maana zikauzwa.
Okay.
Ila tu zingine zimehalalishwa, zingine hazijahalalishwa.
Okay.
Alafu hivyo ni vitu vya secret. Kama mtu anakula anavuta bangi, hiyo ni yeye.
Yeye mwenyewe.
But binafsi myself, na nimekuonyesha hapa, mimi na smoke cigarette. I'm smoking a lot. Then I want to stop very quick, but ni swala gumu inakuwa. It's hard for me.
Okay. Okay.
Unajua ni kuna vitu kama sigara, wenyewe wanasema kuna kitu kinaitwa nini, nicotine. Hiyo inakuwa ngumu sana, yani ukiingia kuvuta, uvutaji wa sigara kuacha na kuwa ngumu.
Kuacha.
So mimi nahitaji, yani I want to stop very quick, but inakuwa it's hard for me.
Okay. Kuna kitu fulani kinakukereketa.
Yeah, yani sometimes naweza nikakaa tu hata usiku na mdogo wangu mmoja anaitwa Alidi huyo. Oh, Alidi uko wapi? Hata saa 8 ya usiku mzee wangu, yani nimejisikia hamu ya kuvuta sigara. Hata saa 8 usiku, saa 9 nitamwagiza popote pale akanunua.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni starehe. Na pia kwangu naweza nikasema ni nzuri kwa sababu ni starehe. Na pia ndio maana unauziwa na umeambiwa pale. Usivute chini ya miaka, watu wasivute watu waliokuwa chini ya miaka 18, na pia usivute sana.
Kuvuta. Okay.
Lakini nategemea sasa wewe itakavyokuchukua. Kwa mimi binafsi imenichukua mimi. Na nahitaji kuacha. Kwa hiyo ukizungumzia vitu vyote hivyo, hizo ni starehe za watu.
Okay.
Kwa mimi siwezi kuzungumzia starehe ya mtu. Nimekuzungumzia starehe yangu ninayoifanya mimi binafsi katika maisha yangu. Ni uvutaji wa sigara. Mimi navuta, sikatai. Embassy hapa nimekuonyesha sigara.
Safi.
Fact.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hii ndio JSTV show na mara nyingi unapata majibu ya kile ambacho unakuwa unatamani ukifahamu. So usitoe majibu yako kutokana na picha.
Yeah.
Ile mioshi ambayo inaonekana kwenye picha au video clip ambazo zinaonekana huko Instagram, acha tuwatangaze tu ni Embassy, au sio bana? Sasa Jablanti, chochote cha kushare kwa mashabiki zako?
Alafu pia watu wanasahau Hamo, ukija kufuatilia mara nyingi, Hamo kwanza sidhani picha nyingi ambazo unaona labda na moshi na nini si cigar, zile siga ndefu. Na pia msisahau nyuma alikuwa ni balozi wa zile sigara za Yes.
Okay.
So tulikuwa tunapiga zile picha kwa wingi kwa sababu ya kupromote. Yeye alikuwa ni brand ambassador wa zile sigara za Yes.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapo baada ya kupiga hizo picha si mamoshi moshi ndio watu wanaanza kuzua mambo yao na nini. Kwa hiyo msifikirie vibaya wazee. Hii ni game na pia haya ni maisha tu, tunaishi, tunafanya kazi na sio kwamba watu wote wanatupenda. Wengine hawapendi sisi, hawatupendi, wanatamani hata tufe sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo Ndio hivyo. Mimi binafsi navuta sigara, sijui wenzangu, lakini unapozungumzia swala lingine hivyo ni vitu personal, hizo ni starehe za watu pia, au sio? Kwa hiyo I don't know kuhusu hilo jambo na siwezi kuwekea comment yoyote, ila sijawahi kuona hilo swala likifanyika.
Konde Gang.
Yes, but tunafanya hivyo ni unyamwezi tu, kwa sababu kupitia sisi, mimi binafsi naweza nikasema mimi ndio mtu wa kwanza aliyewahi kumpiga msanii wangu na picha za mamoshi zile za Kibadman. Before ya hapo walikuwa hamna msanii yoyote ambaye anaweza kupiga picha za mamoshi. Uongo kweli kwa Tanzania?
Wamefuata baadaye.
Baada ya kupiga hizo picha kuona nini, ndio watu wakaanza kufollow hiyo. Watu sasa hivi kila mtu sasa hivi akipiga picha nini na mamoshi, maana uongo kweli?
Moshi. Kweli.
Kwa hiyo naweza nikasema hizo tulikuwa tunajitafuta, yani kuona kwamba ni jinsi gani tunaweza tukabadilisha muonekano fulani, yani mtu akawa na identity fulani. Yeah, kwa hiyo hiyo ni identity ya Hamo. Hamo yani alitaka kujiweka kama like I'm a bad man, you know.
Mnyamwezi. Okay.
Mimi ni Mnyamwezi, ushaona. Kwa hiyo tukatafuta tu hiyo njia. Kwa hiyo sio vitu ambavyo labda nyinyi mnavizungumzia. Ile ni sigara. Pia before alikuwa ni brand ambassador wa sigara za Yes. Kwa hiyo msiwe na imani potofu pia. Hii ni game na sisi pia tuko katika changamoto kubwa. Tuna maadui wengi kuliko watu ambao wanatupenda.
Marafiki.
Yaani mimi binafsi naweza nikasema na maadui 90, marafiki 10.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo muelewe.
Kuna swali ambalo sijakuuliza.
Swali lipi?
Ambalo sijakuuliza na ulitamani nikuulize.
Sidhani.
Ambalo labda ulitamani kulizungumzia.
Mimi binafsi nadhani kila kitu nishazungumzia. Labda wewe tu kuna kitu labda unachokiona kwangu. Kwa sababu nimezungumzia brand yangu ya t-shirt,
Yeah, sure.
nimezungumzia nini? Nimezungumzia na workshop yangu ambayo nataka kufungua darasa langu.
Okay.
So I think mimi kila kitu kwangu nimezungumzia.
Okay.
Yes. Labda
Tulikuwa tuna
wewe mzee mwenzangu, ukiona labda kuna mtu labda kuna kitu anataka kukijua kuhusu mimi Jabulanti ni nani, kwao wapi? Eh bwana, by the way mimi ni Jabulanti. Mimi kwetu Ukonga me. Unapajua Ukonga? Imeisha?